Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 4 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Tunaendelea kutembea na katekisimu inayotokana na Injili ya Mtakatifu Luka. Jumapili hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 mstari wa 21 hadi wa 30. Naye akaanza kuambia, andiko hili mlilosikia limetimia leo. Wote wakavutiwa sana naye, wakastaajabia maneno mazuri aliyosema. Wakasema, je, huyu si mwana wa Yosefu? Naye akawaambia, bila shaka mtaniambia msemo huu, mganga jiponye mwenyewe. Na pia mtasema, yote tuliyosikia umeyafanya kule Kafarnaumu, yafanye pia hapa kijijini mwako. Akaendelea kusema, hakika nawaambieni, nabii hatambuliwi kijijini mwake. Lakini sikilizeni, kweli kulikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli nyakati za Eliya. Wakati huo mvua iliacha kunyesha kwa muda wa miaka 3 na nusu, kukawa na njaa kubwa katika nchi yote. Hata hivyo, Eliya hakutumwa kwa mjane yeyote, ila kwa mwanamke mjane wa Sarefati katika Sidoni. Tena katika nchi ya Israeli nyakati za Elisha kulikuwa na wenye ukoma wengi. Hata hivyo, hakuna yeyote aliyetakaswa ila tu Naamani mwenyeji wa Siria. Wote walikuwa katika lile sinagogi waliposikia hayo walikasirika sana. Wakasema, wakasimama, wakamtoa nje ya mji wao uliokuwa umejengwa juu ya kilima, wakampeleka mpaka kwenye ukingo wa kilima hicho ili wamtupe chini. Lakini Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Wapendwa katika Kristo, katika Dominika ya leo, yale ambayo tunatafakari Dominika ya leo lazima yawe na muunganiko wa Dominika iliyopita, kwa sababu kama tulivyoona Dominika iliyopita ni kwamba kuanzia hizi Jumapili zote za mwaka C wa kawaida, kipindi cha kawaida cha mwaka C, tutakuwa tunasoma Injili ya Mtakatifu Luka. Kwa hiyo kama Luka alivyosema Jumapili iliyopita kwamba lengo lake ni kutuwekea kwa mpangilio mambo ya Yesu, tuseme au Injili ya Yesu anaiandika kwa mpangilio ili tuweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo inabidi kila mara tunapomsoma Luka katika hizi Dominika za kipindi cha kawaida cha mwaka, tujitahidi kukumbuka hilo kwamba ni Mtakatifu Luka anaweka kimpangilio ili tuweze kuelewa vizuri maandiko matakatifu, ili tuweze kuelewa vizuri habari za Yesu, ili tuweze kuelewa vizuri habari njema. Sasa mwendelezo wa leo ni mwendelezo wa kile tulichosikia Jumapili iliyopita kwamba Yesu alienda kwenye sinagogi kama kawaida yake, akasimama, akasoma maandiko matakatifu, na katika kusoma maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba alisoma kifungu cha Isaya, na mwishoni akasema, haya mlioyasikia yametimia leo masikioni mwenu, kwamba wagonjwa wataponywa, vipofu wataona na mambo mengine mazuri ambayo tuliyasikia Jumapili iliyopita yametimia machoni mwenu. Sasa leo anaendelea kidogo kwamba watu walifurahia kusikia hayo, kwamba walioyasikia yakisomwa yametimia, au tuseme basi yalikuwa dhahiri katika maisha ya watu, au yalikuwa kwenye macho yao, kwenye upeo wa macho yao, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa kati yao. Sasa watu wanafurahi kusikia hizi habari njema kwamba mambo hayo sasa yametimia, mambo hayo sasa yamedhihirika. Lakini Yesu anaendelea zaidi katika, kwa sababu ana uwezo wa kusoma mioyo, anaona ndani ya mioyo yao kuna hilo dukuduku la kusema, lakini huyu anawezaje kusema mambo mazuri kiasi hiki na angali ni mtoto wa Yosefu? Yosefu tu tunamfahamu hapa jamani, mseremala, mtu wa kawaida sana, anaweza kweli kuzaa kitu chema hivi? Kwa hiyo ile ubinadamu ulio wa kawaida wa watu kutokutegemea mambo makubwa kutoka kwenye familia za kawaida, familia maskini, familia ambazo ni simple kabisa. Ni hicho hicho ambacho kilitokea kipindi hicho katika kijiji cha Nazareth Yesu aliporudi nyumbani kwake, kwamba Kukubali kwamba mambo makubwa yanaweza yakatendeka hata katika familia ya kawaida sana, katika mji wa kawaida sana, katika jamii ya kawaida sana, jumuiya ya kawaida sana, kanisa la kawaida sana, tuseme hivi, jimbo ambalo la kawaida sana, sio kubwa. Mambo makubwa yanaweza yakatendeka hata kule. Hakuna mtu anaweza kusema eti kweli hapa tunaweza kutegemea kitu kikubwa, sababu sio sisi tunaofanya, ni Mungu aliyeko ndani mwetu anafanya mambo. Unaweza kuona kama daktari fulani ametoka kwenye familia moja duni kabisa, lakini daktari bingwa na anatibu magonjwa ambayo ni makubwa. Sio kwa nguvu zake, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na Mungu hachagui, Mungu hana upendeleo. Ni kweli kwamba tunapoendelea kusoma Injili ya Jumapili ya leo inasema kabisa kwamba kumbukeni, Israeli palikuwepo na wajane wengi kipindi cha njaa, lakini Nabii Eliya alitumwa kwa mjane mmoja tu Sarepta. Hakutumwa kwa wajane wengine wote. Kumbukeni pia na Israeli kulikuwa na wakoma wengi sana kipindi cha Elisha, lakini Elisha hakutumwa kwa yoyote ila kwa yule mkoma wa Naamani, yule mkoma Naamani wa Syria. Kwa hiyo ni kwamba Mungu hapendelei eti kwa sababu labda nyie ni wacha Mungu sana, labda nyie ni watu ambao mnatoa sana sadaka kwa Mungu, ni watu wa kujitolea sana na kadhalika. Mungu hana huo upendeleo. Anafanya kulingana na matakwa yake, ikimpendeza kwamba katika huu mji au katika familia hii ambayo ni duni, ambayo ni simple kabisa, ya kawaida kabisa, yatokee mambo makubwa, yanatokea mambo makubwa. Ndivyo katika kijiji cha Nazareti ambacho kipindi hicho kilikuwa kinakuwa ni kijiji kilichodharaulika na wote, kilikuwa hakieleweki, kilikuwa kipo kwenye tuseme katika ramani ya vijiji muhimu, lakini Yesu anazaliwa kwenye kile kijiji na kile kijiji kinapata hadhi upya. Ndio maana mtu kama Yesu kuzaliwa pale, na wenyewe wanashangaa inawezekanaje? Sio tu hata kijiji kile, wanasema Yosefu si ndio huyo tunamjua. Wangapi kati yetu pia tunashangazwa labda na makuu ya Mungu kwa familia duni tu ambazo tunazifahamu, familia maskini ambazo tunazifahamu, kwa watu ambao ni wa chini tunaowafahamu, labda wanafanya vizuri sana katika mambo yao. Sasa mtu akiona mtoto wa fulani hivi na hivi anaweza kusema lakini si mtoto wa fulani unamjua amekuwaje hivi? Kwa sababu ni Mungu ndiye mpaji na Mungu hana upendeleo. Hachagui eti kwamba kwa sababu nyie mpo hivi basi nawapa mambo mazuri nyie. Hapana. Mungu ndo anayegawa, ndiye mpaji. Na katika somo la kwanza inasema toka hujazaliwa, mimi nilikuwa nimesha plani maisha yako. Toka hujazaliwa Mungu alikuwa amesha plani maisha yako, alikuwa shajua wewe utatakiwa uende wapi, ufanye nini, na akakupa uwezo utakao kuwezesha kufanya yale ambayo yeye anataka uyafanye katika dunia hii. Ndio maana ni muhimu katika maisha yetu kila siku kujaribu kutafiti na kugundua matakwa ya Mungu katika maisha yangu hapa duniani ni yapi. Mungu anataka nifanye nini? Kwa sababu vipaji alivyotugawia ni ili tuweze kufanya kile ambacho kinaendana na matakwa yake hapa duniani. Kwa hiyo toka hujazaliwa Mungu alishakuwa na hiyo project, alishakuwa na huu mradi, ndio maana ukaletwa. Haijalishi unatoka kwenye familia gani, familia duni, mazingira gani au mazingira duni, unaweza kuwa mtu muhimu na ukafanya mambo makubwa kwa jamii yako, kwa nchi yako, kwa mkoa wako, wilaya yako, kijiji chako, tarafa yako, shule yako, popote pale unaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu Mungu alishakuweka hilo katika mradi wake katika mradi wako wa maisha. Ni matakwa yake katika mradi wako wa maisha kwamba wewe ukiendelea kuwa na imani, ukiendelea kumtegemea na kutegemea nguvu zake, utafanya kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hutafanya kulingana na matakwa yako binafsi. Ndio maana Yesu Kristo anawaambia nyie wa Israeli, mkumbuke kabisa kwamba Mungu hawapi nyie mambo fulani fulani kwa sababu ni wana wa Israeli, ni taifa teule. Mungu anagawa kulingana na matakwa yake. Sasa watu wa Israeli kwa sababu hawapendi kusikia ukweli, au watu wa Nazareti kwa sababu hawapendi kusikia ukweli, wanaghadhabika kwa kusikia hayo. Wanaghadhabika kwa kusikia hayo. Hiyo inatokea pia kwenye jamii zetu tunapokuwa tuna unabii fulani, magari, tuseme kwenye jumuiya au kwenye jamii, kwenye familia, ukiwa ni msema ukweli, ukiwa unaita vitu kwa majina yake na kujitahidi kuambia watu wabadilike, kwa sababu bila kubadilika mambo hayatabadilika, maisha hayatabadilika, hayataenda kule ambapo kweli ni kunampendeza Mungu. Ukisema ukweli utachukiwa, utachukiwa. Na ukiwa unafanya mambo mazuri kwa watu wengine, ukija nyumbani kwako watahitaji ufanye pia pale. Watasema mbona umefanya kwa fulani na fulani na kwetu hapa nyumbani vipi? Mbona umemsaidia fulani na fulani na sisi hapa mbona watu wa nyumbani vipi? Kwa hiyo watakuwa daima wako katika hiyo hali Ya kusema yale uliofanya kule fanya na hapa, yale uliomsaidia fulani tusaidie na sisi. Uwe na upendeleo kama vile familia zetu, jamii zetu, vijiji vyetu, wilaya zetu, mikoa yetu inatupush au inatusukuma tuweze kufanya mambo kwa upendeleo. Sasa unabii ambao tumekabidhiwa au uwezo tuliokabidhiwa, yale ambayo tunaweza kuyafanya kwa sababu Mungu katupa vipaji, sio kwa kutumia kwa upendeleo. Tutumie kwa ajili ya watu wa Mungu pale panapohitajika, na sio kwamba kwa sababu wanadai kwamba ufanye hivi hapa kwa sababu wewe ni wa nyumbani, fanya hivi hapa kwa sababu wewe ni wa kwetu, unataka kufanya kwanza kwetu kwa sababu sisi ndio tulikulea, sisi ndio tumekukuza. Haya mambo jamani, maandiko matakatifu yako wazi kabisa. Unafanya kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na unafanya matakwa ya Mwenyezi Mungu, na Mungu hajakuita utumike pale nyumbani, amekuita utumike nyumbani na popote. Sio upendelee nyumbani kwanza alafu kwingine hapana. Ni kweli kwamba upendo unaanza nyumbani, lakini lazima uwafikie wengine. Na unapofikia wengine, wale wa nyumbani waweze kudai kwamba kile ulichofanya kwa wengine fanya na hapa. Hapana. Wengine utakuwa kinyume na ile inachosema somo la pili kuhusu tabia za upendo. Upendo hauna upendeleo, haujivuni, hauchagui na kadhalika. Upendo unapaswa usiwe na mipaka, kwa sababu unakuwa katika ile sura na mfano wa upendo wa Mwenyezi Mungu au upendo wa Yesu Kristo kwetu sisi, ambao ni upendo usio na mipaka, usio na kifani. Ndio tunapaswa kuwa nao sisi. Kwa hiyo wewe ambao upo kwenye jumuiya yako, upo kwenye familia yako, kwenye kanisa lako, kwenye mkoa wako, wilaya yako, nchi yako, usio unaenda kwa mantiki ya kiupendeleo. Nenda kwa mantiki ya kusema kwamba kama vipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu ni ili vitumike kwa ajili ya ahueni ya watu wake na sio kwa kupendelea. Ndio maana mtu akiwa kiongozi upasi kupendelea kwako, umeitwa kutumikia watu wengi. Hakikisha unakuwa kweli mkate kwa watu wote ambao umeitwa kuwatumikia. Katika huduma zetu, kweli kwamba Yesu alifanya mambo makubwa Kapernaumu, wapi huko, na hapa hawezi kudai nyumbani kwake, hawezi kudai kwamba afanye aliyofanya kule, kwa sababu sio hivyo inavyoenda. Mara nyingi Mungu anatenda kulingana na uhitaji na anavyoona kuna umuhimu. Kama Mungu hajaona hivyo, unakuta hapa sehemu fulani mnaweza msitendewe yale yaliyotendewa sehemu nyingine, kwa sababu pengine hakuna uhitaji huo. Na mwezi kuomba kwamba mtendewe kama walivyotendewa wengine. Mnatakiwa muombe kulingana na mahitaji yenu, Mungu awasaidie kulingana na mahitaji yenu. Kwenye familia yenu kuna njaa, uweze kuomba mpewe nguo kwa sababu wengine walipewa nguo. Nyewe mna njaa, mtakiwa muombe chakula. Kwa hiyo katika kumwomba Mungu tumuombe kulingana na mahitaji yetu, na tusiombe kwa kupata upendeleo kwenye mambo fulani fulani, kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu katika upendo wake hana upendeleo. Anafanya mambo makubwa hata kwa watu wa kawaida kabisa ambao hawamtarajii au hatutarajii kuona akifanya hivyo. Tuyapokee. Huyo ndio Mungu wetu anaofanya kazi. Na Mtakatifu Luka katika Injili yake atakuwa anatuelekeza jinsi gani Mungu anachagua hata wakati mwingine kuwatendea makuu wale walio wanyonge na waduni katika maisha, kwa sababu wale ambao wanafikiri wamebarikiwa zaidi wanajiona wapekee kuliko wengine. Hapana. Tusifikiri kwamba tumebarikiwa kwa sababu ya wema wetu. Tumebarikiwa kwa sababu ya uhitaji wetu na pengine kwa sababu Mungu anataka tutumike. Hivyo swala zima la huduma. Kwa hiyo wewe ambao umebarikiwa vipaji vingi, ni daktari, ni mwalimu, ni rais, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni mkurugenzi, sijui nani, ambao umekabidhiwa mamlaka na uwezo wa kufanya mambo mengi, tafadhali sana ondoa ubinafsi na upendeleo katika huduma zako, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unatenda kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukifanya kwa ubinafsi na upendeleo itakuwa ni kinyume kabisa na matakwa ya Mwenyezi Mungu na unakuwa uko nje ya mradi mzima wa ukombozi. Sasa ukiondoa ubinafsi na ukiondoa upendeleo, matokeo yake ni nini? Utachukiwa. Utachukiwa na familia yako, utachukiwa na marafiki zako, labda utachukiwa na jamii inayokuzunguka, ni wilaya au ni mkoa au ni wapi, watakuchukia kwa sababu huna upendeleo, kwamba huwapendelei wao. Wale ambao ni watu wako wa karibu wakiona huwapendelei watakuchukia. Itakuwa kama hawa wana wa Nazareti, kwa sababu wanatafuta kumuua Yesu, lakini kwa sababu hujafika wakati wake, Yesu anapita katikati yao na anaondoka. Vivyo hivyo wewe katika huduma yako utakapokuwa unapiga vita ubinafsi na upendeleo, Mungu atakupigania. Hata wale wanaokutaka mabaya, wanaotaka kukuua, labda wanataka kukuondoa kwenye nafasi uliyoko nayo, watashindwa kwa sababu wakati wako haujafika. Wakati wako haujafika. Kwa hiyo tubadilike jamani, tumuelewe Mtakatifu Luka anavyotuelewesha mambo mazuri Ya utume wa Bwana wetu Yesu Kristo yatusaidie sisi katika utume wetu na safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Na kama nilivyosema, kuondoa ubinafsi na upendeleo katika huduma zetu ni jambo kubwa, na pia kuomba yale ambayo kweli tunahitaji, sio kwamba yale ambayo wametendewa wengine, ila na sisi yale ambayo tunahitaji kwa kweli, ili Mungu aweze kuyatenda kwetu. Sio kwa sababu fulani alitendewa hivi na mimi nataka unitendee hivyo, hapana. No, kile ambacho kweli kimepungua kwangu naweza nikamwendea Mungu kwa unyenyekevu na kwa imani na kuomba kwamba ayatende kwangu. Sio kwamba kwa sababu nataka afanye kama alivyofanya kule kwa wengine, hapana. Nataka anitendee yale ambayo yamenipungukia kuweza kusafiri vizuri katika safari yangu ya kihujaji hapa duniani. Na zaidi tuwe na upendo, upendo usio na kipimo, upendo usio na mipaka, upendo usiojua ndugu au rafiki au nini, upendo ambao ni wa jumla, ni wa wote, ni wa kuona wote ni watu wa Mungu, na nimealikwa kuwapenda kwa sababu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kuwatumikia kwa sababu wameumbwa na sura na mfano wa Mungu, kwa sababu pia kuja kwangu duniani ni kwa ajili ya kuwatumikia hawa watu ambao ni taifa la Mungu. Basi kwa haya machache, Mungu awabariki sana Jumapili hii, nawatakia kila laheri, na tuendelee kuombeana, tuendelee kuombeana, tuweze kuwa waaminifu katika huduma ambazo tumekabidhiwa katika jamii, tuweze kuwa waaminifu katika kutoaji wa hizo huduma, tuzitoe kwa uaminifu na bila upendeleo. Tumsifu Yesu Kristu, na Jumapili njema.